Kila siku inapofika ni fursa ya wewe kubadilisha maisha yako. Na kila siku inapokuwa inaingia, unakuwa umepewa sekunde 86,400 ambazo unapaswa kuzitumia vizuri kuweza kubadili maisha yako. Watu wengi waliofanikiwa wamejua namna ya kutumia vizuri siku inapokuwa inaingia. Na katika somo la leo tutaangalia jinsi ya kutumia siku yako vizuri ili uweze kufanikiwa. Na tutaangalia mambo 6 muhimu unayopaswa kuyafanya kabla ya saa 2 asubuhi ili siku yako iweze kuwa yenye mafanikio. Sasa jambo la kwanza kabisa unapokuwa umeamka asubuhi ni kuanza na ibada binafsi. Kumbuka ya kwamba sisi sote tumeumbwa na kwa hivyo uhai na nguvu tunazitegemea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokuwa unaanza na ibada binafsi inakupatia nguvu. Hata ukipata changamoto unakuwa na matumaini ya kwamba yuko Mungu ambaye anakuwezesha kushinda changamoto zako. Unapokosa mtaji huu wa ibada binafsi asubuhi, unakosa matumaini. Unapopata changamoto unakosa tumaini ni kwa namna gani unaweza kushinda changamoto hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, anza kumshukuru Mungu, anza na ibada binafsi asubuhi ili upate furaha, amani na matumaini kila unapokuwa unapitia changamoto fulani katika siku hiyo. Sasa jambo la pili muhimu unalopaswa kulifanya ni kupitia malengo yako makuu ya maisha. Unapokuwa unapitia malengo yako makuu ya maisha, ina maana unaifanya akili yako iwe makini kwa siku hiyo. Na kwa hivyo utakuwa makini sana na fursa zinazojitokeza ambazo zinaendana na malengo yako. Na itakusaidia kutokutumia muda wako vibaya kwa mambo ambayo hayahusiani kabisa na malengo yako. Kwa hivyo unapopitia malengo yako makuu ya maisha yanakusaidia kuwa makini, kutunza muda wako, kuzingatia fursa ambazo wengine hawazioni ambazo zinaendana na malengo yako ya maisha. Jambo la tatu ni kusoma. Anza siku yako kwa kusoma kitabu au makala inayokuhamasisha, kukutia nguvu na kukupa hamasa ya kuweza kufikia malengo yako. Usijaze akili yako kwa habari za udaku asubuhi ambazo zitakukatisha tamaa na kufanya usifikie malengo yako. Jaza akili yako kwa mambo positive, mambo chanya ambayo yatakusaidia kuweza kufikia malengo yako. Unapoanza siku yako kwa vitu visivyokuwa vya msingi, vitu vinavyokatisha tamaa, vinavyovunja moyo, siku yako itaisha vizuri na malengo yako hutaweza kuyatimiza. Jambo la nne ni kupanga malengo yako kulingana na umuhimu. Najua utakuwa na malengo mengi, lakini kuna malengo mengine ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yako na mengine hayana umuhimu mkubwa. Kwa hivyo panga malengo yako kulingana na umuhimu wake. Anza na malengo ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yako, hata kama ni ya muda mrefu, lakini yapange na uweze kuyatimiza kwa sababu ni ya muhimu sana katika maisha yako. Halafu baadaye ndio ufuatie malengo ambayo ni ya muhimu lakini sio ya muhimu sana, ukiwa umemaliza yale ambayo ni ya muhimu katika maisha yako. Jambo la tano la kufanya kabla ya saa 2 asubuhi ni kugawa majukumu. Hauwezi kufanya kila kitu na hatuwezi kufanikiwa kwa sababu tulifanya kila kitu. Kwa hivyo gawa majukumu mengine kwa watu wengine na ubakize majukumu ambayo ni ya muhimu sana kwako. Kuna mambo mengine yanayochangia mafanikio yako hutaweza kuyafanya wewe, itabidi wagawie watu wengine. Kwa hivyo fanya mambo ambayo unaweza kuyafanya kwa umakini wa hali ya juu na mengine yagawe kwa watu wengine ili waweze kusaidia. Ukitaka urundike kila kitu ufanye wewe mwenyewe, utapata shida na hutafanikiwa. Kwa hivyo fanya majukumu ambayo ni ya muhimu na unaweza kuyafanya wewe kwa ufanisi na uyafanye kwa umakini wa hali ya juu. Alafu mengine yagawe kwa watu wengine. Jambo la sita na la mwisho ni kupanga sasa siku yako. Weka ratiba. Orodhesha mambo ambayo utayafanya kwa siku hiyo na uyawekee ratiba, utaanza na kipi, utamaliza na kipi. Kwa hivyo kabla ya saa 2 asubuhi hakikisha umeweka ratiba au kwa Kiingereza to do list ya mambo ambayo utayafanya.
Utaanza na hiki, utafata hiki, utafata hiki, utafata hiki mpaka siku yako inapokuwa imeisha. Hii itakusaidia kutunza muda wako na kutokufanya mambo ambayo hayaendani kabisa na malengo yako. Sasa kwa kufanya mambo haya sita kabla ya saa 2 asubuhi, utakuwa umejijengea msingi imara wa siku yenye mafanikio. Sasa jambo la msingi ambalo naomba nikuulize asubuhi ya leo ni kwamba ni mambo gani ambayo umekuwa ukiyafanya kabla ya saa 2 asubuhi na mambo gani ambayo umekuwa huyafanyi kabla ya saa 2 asubuhi? Naomba ucomment hapo chini na mimi nitakujibu na tutashirikiana kwa pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video hii kwa watu wengine ili waweze kunufaika zaidi. Asante na karibu katika video zinazofuata.